Yes, bwana, mambo vipi? Mdau na mshabiki wa Somba D TV. Kwa habari ambazo zilizotufikia hivi punde kwamba kuna kijana mmoja huko Rwanda bwana, kama utakumbuka, kuna miezi kama 6-7 hivi iliyopita alikuwepo amezungumziwa katika mitandao ya kijamii sana kwamba huyu kijana bwana anaitwa Zanzimana Eri, kwamba bahati imemkuta na hivi sasa kwamba amepelekwa shule. Kijana huyu ni kijana ambaye anayefananishwa na mifanana na wanyama wa porini kama vile sokwe au nyani. Na huyu kijana mazingira ambaye anaoishi ni mazingira magumu sana, kwamba upendelea kuishi porini na hata vile vyakula ambavyo anapenda kula basi ni vyakula vile ambavyo kama wanavyopenda wanyama. Anapenda kula majani pamoja na matunda ya mapolini. Sasa habari ambazo ziliweza kutufikia hivi punde kwamba Wasamaria wema wametokea na kujaribu kumpeleka shule. Hivi ametolewa kule kijijini na amepelekwa shule. Kitu ambacho cha kushangaza watu wengi sana, huyu kwanza hawezi kuongea, Zanzimana hawezi kuongea kama vile anavyoongea binadamu mwingine, na mara nyingi sana hata vile vitendo vyake unavyoviona ambavyo anavyovifanya basi vinashabihiana na wanyama. Kwa hiyo amepata bahati na kupelekwa huko shule na watu ambao wenye upeo wa kuangalia na jinsi ya kuweza kumsaidia. Mama yake ameungana na watu hao na kumtoa kule kijijini na kumpeleka huko mjini. Sasa alivyofika kule mjini, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea kama vile kusumbuliwa na wananchi, kupiga picha, yani kumrekodi na simu, na vile vile ilikuwa ngumu. Wanasema kwamba habari zinasema kwamba wakati anatolewa kwenye mavazi kidogo ilikuwepo ni changamoto, lakini ilienda kutokana na watu jinsi gani ya kuweza kumwendo mtu, walimvalisha nguo kama unavyomuona, na vile vile walikuwepo wamempa mabegi, yani vile vitu vyote ambavyo binadamu anastahili kupewa. Na shida naye ikawa kule darasani, wanafunzi ambao walikuwepo wamewakuta huko wengi wakawa wanamshangaa. Unajua, mkiwa watu alafu kuna mtu naye amekuja ameonekana kama yupo tofauti, lazima kidogo mtashangaa. Kwa hiyo habari ndio hiyo iliyotufikia kwamba Zanzimana Eri amepata msaada wa kutoka kule kijijini na kupelekwa shule. Hii ni Somba D TV Online, endelea kufuatilia ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila jambo ambalo linaojili hapa. Asante na kwaherini, tutaendelea kuwapa taarifa kadiri tunavyozipata kutoka kwa Zanzimana. Yes, bwana, mambo vipi? Mdau na mshabiki wa Somba D TV. Kwa habari ambazo zilizotufikia hivi punde kwamba kuna kijana mmoja huko Rwanda bwana, kama utakumbuka, kuna miezi kama 6-7 hivi iliyopita alikuwepo amezungumziwa katika mitandao ya kijamii sana kwamba huyu kijana bwana anaitwa Zanzimana.